Tawala mahali hapa, Mungu mtakatifu, wewe uliye mfalme wa wafalme. Oh, wewe ndiwe Mungu wa kweli. Jina lako ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Oh, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunalitukuza jina lako. Ni mchana mwingine tuko katika viwanja hivi, tuko mbele zako Yesu, tunatamani kujifunza kutoka kwako. Karibu tuwatamie, tufundishe, tusikizishe neno lako la uzima, tusaidie kuliishi, tusaidie kulitenda. Yesu, litumie kama chombo mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu mkuu. Sikizisha kanisa lako, ongea na mwili wako Yesu, ongea na kanisa lako Yesu. Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako na uweza wako ukadumu katikati yetu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Karibu keti. Haleluya. Amepoa sana. Haleluya. Kwenye Wakorintho ikasema hivi, kila sauti ina maana. Amen.
Amen.
Amen. Kila sauti ina maana. Mfano, usiku ukasikia uwe, ile sauti ina maana gani? Ongea basi. Uko mahali fulani ukasikia hivi, maana yake nini? Unaelewa sasa eh? Kila sauti ina nini? Sasa tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Amen. Tunapaswa kuachilia sauti zetu, kelele zetu za shangwe, ambapo zinapokwenda mbele zake zina maana. Haleluya! Haleluya! Mpe mkono jirani yako, mwambie karibu tena kwenye kipindi cha neno. Mwambie Bwana Yesu akusaidie kusikia na kulitenda neno. Amen. Bwana asifiwe sana. Tutasoma, tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro kwa watu wote, na neno la Mungu linasema katika ile sura ya kwanza ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo, yani hizo ahadi sasa, mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliopo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni wema, na katika wema wenu maarifa. Bwana asifiwe. Somo ambalo tutajifunza kutoka katika mistari hii, Mungu akaniambia hivi, kufanikiwa katika maisha yako kuna upande wako wa kufanya. Amen. Amen. Kufanikiwa katika maisha yako, au niseme kustawi katika maisha yako, Yako, au niseme kupanua hema yako ya maisha, kuna upande wako wa kufanya. Amen. Amen. Kuna upande wako wa kufanya, au niseme kuna sehemu unatakiwa uwajibike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ndani ya maisha yako ambapo unapaswa kuwajibika. Mwambie jirani yako kuna sehemu unapaswa kuwajibika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa uweza wake ametukirimia. Unanisikia? Ametukirimia, sio kwamba atatukirimia, ameisha tukirimia. Anasema hivi, vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Utauwa ni utakatifu, uzima ni afya njema. Amen. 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 Anasema kwa kumjua yeye aliyetuita. Sikiliza, kuja kwetu duniani hatukupiga hodi kwenye matumbo au viuno vya baba zetu au ukoo zetu. Tumezaliwa kwa mapenzi na utashi wa Mungu. Hakuna aliyesema naomba nizaliwe kwenye ukoo fulani. Halo? Halo? Haijalishi baba na mama wamekutana wapi, lakini maadamu upo, lipo kusudi la Mungu ndani. Haleluya! Haleluya! Haijalishi uko ukoje, uko kwenye ukoo wako, kumbuka ya kwamba haukujiita kuja duniani. Na kama haukujiita kuja duniani, tambua ya kwamba kuna kusudi la Mungu la kuja duniani. Haukuja duniani kuongeza idadi. Mwambie jirani yako, ehe. Haukuja duniani eti tuwepo tuwepo tu, ikawa Januari Desemba ukafa. Hakuna. Lipo kusudi la Mungu. Yeye aliyetuita. Hivi umewahi kujifikiria kwa nini haukuwahi kuzaliwa 1900 au 1805? Ukaja kuzaliwa siku za leo? Sijui kama unanielewa. Ina maana haukuwa unafiti wakati ule, sasa hivi ndio kuna sehemu unafiti. Haleluya! Haleluya! Mwambie jirani yako umeitwa. Mwambie tena, mkazie uso, mwambie umeitwa. Mwambie tena umeitwa. Mwambie usitege kazi. Mwambie tena usitege kazi. Haleluya! Haleluya! Anasema hivi, yeye aliyetuita katika utukufu wake ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za kiuungu. Tabia za kiuungu, tabia za kimungu, tabia za kimungu. Tabia za kimungu zikoje? Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Tabia za kimungu zikoje? Zinatembea kwenye kusudi, kwenye mpango, kwenye utaratibu. Tabia za kimungu hazinyanyuki tu eti mtu anakuwa yupo yupo tu mpaka saa 8 saa ngapi, hana ratiba yoyote tangu ameamka. Tabia za kimungu ziko kwenye system. Fuatilia alipoanza kuumba dunia, kila ilipoitwa leo kulikuwa na kitu cha kufanya. Kulikuwa na kitu cha kufanya. Sasa jiangalie, hapo ndio anza kujiangalia. Tumeitwa kuja kwa ajili ya kusudi. Jiangalie sasa, ikiitwa leo asubuhi, amen, mpaka inafika jioni umefanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuwa umefanya nini? Tabia za kiungu zina kitu cha kutenda.
Wakati katika wiki kupumzika kwake ni mara moja tu, siku moja. Sasa ametukirimia vitu vyote katika tabia za uungu. Lakini sasa kuna neno katika ule mstari wa 5 anasema hivi, mkijitahidi sana katika upande wa nani? Jamani, kwani hamjasoma Biblia? Si tumesoma hapo au hamna Biblia? Haleluya! Kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande upi jamani? Sasa hapo ndipo nataka ninyanyuke kwa eneo. Bwana asifiwe sana. Unajua mwanadamu origin yake, asili yake, anaishi katika plani ya Mungu. Amen. Lakini kwa kiwango fulani si kikubwa, anaishi kwa miujiza. Naenda polepole mpaka tutanielewa. Mstari umesema mkijitahidi sana katika upande, maisha yetu hapa duniani yana ramani ya Mungu. Mfano, tuna ramani ya Afrika, si iko hivi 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 hivi, si ndio? Maisha yako na wewe yana ramani. Amen. Yana ramani, na hiyo ramani yako haifanani na ya kwangu. Kila mtu ana maisha yake. Mapambano unayokutana nayo, vita unayokutana nayo, inategemea umebeba nini ndani. Wewe ni nani? Unapoishi katikati ya watu wengi sana, unaweza ukawa ni mtoto wa mzee Israel, mzee Yakobo, ana watoto 13, 12 wakiwa wa kiume, mmoja Dina akiwa wa kike, ana watoto 12. Usifikiri mapambano anayokuwa nayo Simeoni yatalingana na Yusufu. Unanisikia? Nini ninachotaka kusema ndani ya moyo wako? Ya kwamba umeitwa kuliishi kusudi la Mungu. Ndani yako weka kujitahidi sana kwa upande wako. Umenisikia? Dunia ya leo, Kristo wa leo wamekuwa kama magolikipa, wanasubiri muujiza. Golikipa haingii katikati ya nini? Haingii katikati ya nini? Muda wote anaziba nini? Ili kusudi adui asifanyaje? Asifunge. Sikiliza, golikipa ana muhimu, lakini kuna wakati golikipa anatoka kwenye goli, anaingia katikati ili aende kufunga upande wa pili wa adui. Kuna upande wako juu ya maisha yako, unawajibikaje? Unaenendaje katika kuishi kusudi la Mungu? Tuna watu katika dunia ya leo ya kwamba muda wote wanatamani walale waamke wakutane na hela kwenye draw. Wanatamani waje kanisani waambiwe pokea, pokea gari. Unamkuta baba na kitambi chake, na unamkuta mama na mawigi yake na upendezaji wake, anaambiwa shika funguo ya gari, washa gari, anaanza kuendesha, yuko hivi yuko hivi, halafu huku nyumbani hana hata genge la nyanya. Najua unaweza ukanikasirikia, lakini acha nikudunge Kristo peni ambaye itakusaidia ujitahidi sana katika upande wako. Oh, haleluya! Mwambie jirani yako ukijitahidi sana katika upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kukaa na vijana wengi hapo nyumbani kwangu. Vijana mlioko vyuoni, mlioko mashuleni, Bwana asifiwe. Ikafika wakati unaelekea wa kufanya mtihani wa form 6. Kijana akawa bize. Si mnaendaga mission, lakini nafikiri hata huku mtakuwa nazo, si ndio? Mnaendaga mission zile injili vijijini kule, si ndio? Mtihani bado miezi hii. Alafu mission wanaenda kufanya ina wiki hizi. Unanielewa? Kwa hiyo mtihani bado miezi mingapi? Halafu mission wanaenda kufanya ina wiki hizi. Kwa hiyo ina maana akienda kwenye ile mission atakuwa amebakiza mwezi mmoja na nusu, si ndio? Tukavutana sana na yule kijana aliyekuwa anamlea. Amina, enda. Yesu anajua ameniita nimtumikie. Helelelele. Nikamwambia sio sawa. Unanielewa? Nikamwambia baki shuleni usome. Sio sawa kwenda kwenye kazi ya Mungu. Unanielewa? Sijui kama unanielewa. Wengine inawezekana alienda kusema mpaka kwa wenzake kwamba yaani huyu mtumishi ameingiwa pepo. Huyu mtumishi amepoa. Nikamwambia sikiliza, naelewa mitihani ya form 6 sio mchezo. Nikamwambia usiondoke. Si alikuwa bodi? Akaenda shuleni. Kaja kumsikia hayupo shuleni. Amekuja kurudi. Anaomba, anaomba, anaomba. Yaani anamlilia Mungu. Alafu anachukua daftari. Kwa jina la Yesu notes ingia kichwani. Kwa jina la Yesu mimi sio mkia. Si ndio tunashikaga hilo andiko? Mimi sitakuwa mkia. Mimi ni nani? Nikamwambia sikiliza, Mungu hafanyi mazingaombwe. Unanielewa? Mnanielewa vijana? Hata mkikaribia wakati wa mtihani acha kufunga. Omba kawaida. Unanielewa? Omba kawaida, usifunge. Kwa nini? Wakati wa mtihani unahitaji kusoma sana. Akili inanyonya sana chakula kilichoko ndani ya tumbo. Kama ndani hakuna tumbo, akili inavyoshika yale matilio, kama hakuna huku inavuta mpaka mafuta. Unaweza ukajikuta una asali. Umenielewa? Kijana, umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukijitahidi sana kwa upande wako, shetani amenyang'anya watu ufahamu wa kweli na kuwaingizia yani ile ambayo sio kweli, alafu anaichakachua anaifanya kuwa kweli, halafu ukienda kushindwa kule anaanza kukuzomea. Yesu wako yuko wapi? Yesu wako ni, anaanza kukuzomea. Kuna upande wako, mtu wa Mungu. Haleluya. Kuna upande wako wa kuwajibika katika kila jambo ambalo unapaswa ulifanye ili lifanikiwe. Umenielewa? Ngoja niangalie na wewe. Eneo la kujitahidi linadai kitu kinaitwa kutafakari. Si nimekwambia kujitahidi kwa upande wako linadai ndani ya moyo wako kitu kinachoitwa kutafakari. Mwambie jirani yako kutafakari. Kutafakari. Kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, haleluya, tunakwenda sawa. 4:8 Wafilipi inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, amen, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri, Yoyote. Yatafakarini hayo. Twende kwenye Yoshua sura ile. Yoshua ni mstari unaofahamu sana. Kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Yoshua inasema, kwanza kabla ya kusoma kitabu cha Yoshua nianze kwa kusema hivi. Mungu aliondoka na Waisraeli kutoka Misri akiwa anamtumia Musa. Musa akafa, ndipo kitabu cha Yoshua kinaanza kuandikwa kwa kusema kwamba baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwinua nani? Yoshua. Sasa mstari ule wa 7 anasema hivi: uwe hodari tu na ushujaa mwingi, angalie kutenda sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo, unaona hilo neno, maana ndipo, maana yake nini? Ndipo inazungumzia sentensi iliyoanza mwanzo ya kwamba tafakari mchana na usiku. Alafu sikiliza, anasema upate kutenda sawa sawa. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, ukitafakari matokeo yake lazima utende sawa sawa. Anasema hivi, baada ya hapo ndipo sasa kinachozaliwa katika kutenda sawa sawa na kutafakari kwako utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofanikisha njia zako. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Kutenda kwa mwanadamu yoyote, kutenda, kuwajibika, kutekeleza kwa mwanadamu yoyote, huwa kuna kitu ambacho kinatembea kwanza ndani ya utu wake wa ndani. Anatafakari, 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 halafu ndani yake wazo litakalotoka katika kule kutafakari ndicho anachokwenda kukifanyia nini? Kazi. Nisikilize mtu wa Mungu, jinsi tulivyoumbwa hauwezi ukatafakari vitu viwili kwa mara moja. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza mtu wa Mungu, kuingia wazo ndani ya moyo wako ile pap ni kitu unaweza ukawa hauna control nacho. Unanielewa nikisema hivyo? Yaani ni kama vile kitu hauna maamuzi nacho. Yaani wazo kuingia ile ndani ya moyo wako hivi pap. Si huwa kuna mawazo yanaingia watu wa Mungu? Si kuna mawazo yanaingia? Si ndio? Yaliyo mazuri na mengine mabaya, si ndio? Inaonekana watu wa Tabora wana maisha mengine tofauti. Sijui kama unanielewa, si ndio? Kuna kitu huwa kinaingia, si ndio? Wakati mwingine mtu anaweza akakutizama mtizamo fulani hivi, ndani yake likaingia wazo, huyu mbona amenitizama jicho fulani, anataka kunifanyaje? Si ndio? Kutokea pale ndio unaanza kutafakari, si ndio? Hauwezi ukatafakari hewa, si ndio? Bwana asifiwe. Hauwezi ukatafakari hewa, lazima kuna wazo au kuna kitendo kimefanyika kikazaa wazo. Lile wazo likianza kuzunguka ndani. Sasa nisikilize, wazo lolote linaweza likaingia ndani ya moyo wako, lililo zuri, lililo baya, lakini mwenye uwezo wa kulizuia ya kwamba sitaki kulitafakari uko ndani ya uwezo wako.
Amen, amen, amen.
Oh, haleluya! Mimi sijui kama unanielewa. Sijui kama unaelewa juu ya maisha yako. Hatima ya maisha yako yako ndani ya mikono yako, yako ndani ya uwezo wako. Na kama kuna La muhimu kufuatilia ni nini unatafakari, ni nini unazungusha ndani ya moyo, ni nini kinaendelea. Linaweza likaja wazo baya. Mtu anaweza akakuwazisha wazo baya juu ya mtu fulani, lakini ni wewe mwenye uamuzi wa kuendelea kutafakari lile neno baya. Wewe una uamuzi wa kulikatilia mbali lile neno baya, ukaendelea kutafakari neno zuri. Kwa nini? Katika kutafakari huwa kinazaliwa kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutengeneza maisha yako yawe ya ustawi, angalia sana unatafakari nini. Wafilipi ametuambia yoyote yaliyo ya staha, si ndio? Yoyote yenye kupendeza, si ndio? Wewe unatafakari nini ndani ya moyo wako? Mwingine kutwa nzima anatafakari neno baya alilorushiwa labda na jirani au na nani na nani. Wakati mwingine watu wanatafakari sana, fulani kabisa kanitamkia hivi. Kwa sababu gani? Anaona alikuwa ni mpendwa mwenzie sana. Na nataka nikwambie, neno baya uliorushiwa halibadilishi utu wema wa yule mtu jinsi alivyo. Anaweza ya kwamba alipitiwa tu kama vile ambavyo wewe unaweza ukapitiwa, akatamka neno baya, lakini halimbadilishi kuwa mzuri kwako. Neno baya linaweza likaingia kwako, lakini mwenye kulifanyia parking ndani ya moyo wako ni wewe mwenyewe. Bado una nafasi ya kulifresh ili uendelee kutafakari neno zuri kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya utu wako wa ndani, kwa ajili ya ustawi wako, kwa ajili ya kuenea kwako, kwa ajili ya kufanikiwa kwako. Haleluya! Sikiliza mtu wa Mungu, mwenye kuamua kutengeneza paradiso yake hapa duniani ni wewe. Alo, alo. Mwenye kuamua kutengeneza maisha yake mazuri ni wewe. Mwenye kuamua kuharibu maisha yake ni wewe. Kwa hiyo una uamuzi. Nini unatafakari ndani? Nini unatafakari? Nini unatafakari? Wewe angalie tu kitu ambacho unachotafakari, kitakachotokea pale, unatoka na mikakati, si ndio? Unatoka na mikakati, unatoka na utekelezaji. Sasa panga awe ni wale watu ambao kila leo anatafakari, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, niliona mkoa fulani, mimi watu wanabeba matarumbeta kwenda kusuta mtu, watu wanabeba matarumbeta na mano, anaenda kusuta mtu. Sikiliza, kama ni mtu ambaye akili yako ina akili, unajua ni nini cha kutafakari. Duniani tuko kwa ajili ya mission ya Mungu. Hivyo vitu vingine vyovyote muachie shetani na malaika wake. Wewe kaza mwendo kwenye ile ramani ya maisha yako. Tafakari kitu ambacho unapaswa kutafakari ili ya kwamba maisha yako yawe ya ustawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Jitizame, unatafakari nini? Vijana, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Vijana ambao hamjaoa simama. Ambao hujaoa hujaolewa simama. Haleluya. Haleluya. Simama, simama, simama. Simama. Vijana ambao hamjaoa na kuolewa simama. Amen. Amen. Aya, songa hapa mbele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nisikilizeni. Haleluya. Wangapi mna smartphone vile? Nyosheni basi mikono, kwani mnaogopa? Amen. Si simu zile za kufanya hivi. Alafu ngoja niongee neno gumu. Niongee neno gumu. Kuzaliwa kwenye familia ya kimaskini sio shida. Kuzaliwa kwenye familia ya kipagani sio shida. Shida ni wewe ukifa mpagani.
Umenisikia? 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 Anayetengeneza maisha yako ni wewe mwenyewe. Anayeharibu maisha yako ni wewe mwenyewe. Unatafakari nini ndani ya maisha yako? Amen. Amen.
Amen.
Yaani kufaili kwenye maisha yako. Na naomba niwaambie mnaosoma msomo, kama kuna kitu ninamlilia Mungu juu ya vijana, usikimbilie kuolewa msichana. Amen. Unanisikia? Unanisikia? Ndoa sio gauni jeupe. Ah? Ndoa sio gauni jeupe. Na nyie wakaka, si kila mwanaume ni mwanaume. Unanielewa kijana? Daudi anamwambia Sulemani, jifunge ukajionyeshe ya kwamba wewe ni mwanaume. Kwani hakuwa na jinsia ya kiume? Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kwani hakuwa na jinsia ya kiume Sulemani? Kwa nini alikuwa anamwambia jifunge ukajionyeshe ya kwamba wewe ni mwanaume? Unajua nini maana yake? Tabia za kwamba wewe ni mwanaume zikaonekana. Amen. Sio mwanaume unatafuta mwanamke mwenye pesa eti wewe mwanamke mwenye pesa. Tafuta pesa. Mwanaume sio base. Mwanaume ni uchumi. Mwanaume ni akili. Akili yako iwe na akili ya kushikilia mke na watoto na uzao unaotoka hapo. Ukawe ni uzao ambao ni taifa. Haleluya. Haleluya. Mwanaume sio base. Mwanaume ni authority. Mwanaume ni mamlaka.
Yes, yes.
Na mamlaka yanataka pesa. Unanielewa? Unatafakari nini? Unatafakari nini? Unatafakari. Mlioko shuleni msome. Usinione hivi, hata mimi nimeenda shule. Alafu na shule nimesoma ukubwani, na sitaki msome ukubwani. Niliyopita mimi sitaki. Nina degree zangu kadhaa, lakini sitaki msome ukubwani. Someni bado hamjaoa. Na nielewa?
Ndio.
Ikifika wakati wa kufanya kazi usijionee huruma. Beba kama ni zege, kwani ni nini? Unatengeneza maisha. Unatafakari nini? Unaingiza nini ndani ya akili yako? Unatizama picha za ngono, then what? Unaenda kufanya nini baada ya hapo? Mwili ukinyanyuka unaenda kuweka wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Shetani amejiinua, amejiinua. Kwa nini wewe kama alinyanyuka futi 1000, kwa nini hakunyanyuka futi 100,000? Amejiinua, ulimfungulia, amejiinua, umemfungulia mlango. Unanisikia kijana wa kiume? Unanisikia? Sikiliza kijana wa kiume. Unamkumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Ibrahim. Wakati anaenda kutoa zaka kwa mfalme anaitwa Melkizedeki. Kwenye kitabu cha Wafalme inasema hivi, Yuda alitoa zaka akiwa kwenye kiuno cha nani? Cha Ibrahim. Nasikiliza, Ibrahim yuko hivi, ni Ibrahim, then akazaliwa Isaka, Isaka akazaliwa Yakobo ambaye ni Israeli. Israeli ndani yake ana mtoto anaitwa Yuda. Kwa hiyo kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa Yuda ni kizazi cha ngapi? Lakini alikuwa ndani ya kiuno cha Ibrahim wakati anatoa zaka. Kwa hiyo baraka ya Yuda inatajwa kutokea kwa sijui ni babu na babubu anatajwa, si ndio? Nisikilize mtoto wa kiume, unatembea na wajukuu zetu na uzao wetu, usituharibie taifa. Unanisikia mtoto wa kiume? Acha kulukaluka kama kitenesi kwenye basketball. Unanisikia mtoto wa kiume? Unatembea na uzao. Kama unaenda kwa waganga, ujue uzao unapeleka kwa waganga. Angalia unachokifanya sasa hivi. Tunza maisha yako. Hakuna aliyemkimbilia Yesu, hakuna aliyemfuata Yesu akaibika. Daudi anasema hivi, tangu nikiwa kijana mpaka sasa nikiwa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa na Bwana, Wala watoto wake kulandalanda mitaani. Hivi hivi kwenye maisha hivi hivi, very innocent. Hivi hivi unavyoenda, hivi hivi inakuwa jioni, inakuwa asubuhi, narusha siku, inakuwa jioni, inakuwa asubuhi. Hivi hivi kudumu kwa Yesu, hivi hivi kunalipa. Tulia kwa Yesu, tulia, tulia kwa Yesu, tulia. Usifanye papara kutafuta fedha, wekeza mikakati. Mungu ameweka akili. Mungu ameweka nini? Alafu nisikilize watoto wa kiume, watoto wa kike, kama wewe akili yako, mwanaume haina akili, mwanamke hana kitu cha kuatamia. Ngoja nirudie tena. Mwanaume unaona maono. Amen. Mungu ndivyo alivyoumba. Yule mke anayekuja kwenye ubavu wako ni mwatamiaji wa hayo maono mpaka yamemanifest, yamedhihirika. Kwa hiyo usiokote tu kila anayelukaluka, kila anaye yupo yule ambaye ni ubavu, yuko kwa ajili yako ili aatamie kile kitu Mungu alichoweka mpaka ustawi. Umenielewa kijana? Umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo tulia. Mlioko shuleni someni, mlioko uraiani fanya kazi. Acha, fanya kazi. Acha kulukaluka, acha kwenda kwenda kimkumbo, fanya kazi. Na katika kazi muombe Mungu, shirikishe Mungu. Muda wako mwingi tulie kuconcentrate ya kwamba leo 2018, miaka 5 ijayo niko wapi? Miaka 10 ijayo niko wapi? Miaka 15 ijayo niko wapi? Unanisikia kijana? Na nyie wadada naomba. Sawa? Wadada, wadada. Mnanisikia? Ni mnanisikia? Mtulie ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu. Manisheni kumtafuta Mungu. Msiingie kanisani eti kusudi muwapate wakina kaka.
Hapo kazia sana.
Mmenielewa? Mmenielewa? Kama kijana, kama binti unafanya kazi, fanya. Kama unasoma, soma. Kama unafanya shughuli zako, fanya. Unamtumikia Mungu, fanya. Mungu atakukutanisha na huyo Adamu wako kule kule ndani ya safari. Sio unakuja ndani unarukaruka unacheza eti kusudi wa vijana wakuone. Utaruka sana mpaka na kikwapa kitakunuka, lakini utakuwa pale pale. Mnavaa kimtego mtego, kimtego mtego. Sikiliza, mwanamke mzuri is not an issue of body. Sio issue ya the way unavyoonekana, ni kitu hapa cha ndani ulivyo na Yesu wako. Moyo, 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 moyo. Hata sisi tulikuwa wasichana, unajua, hata sisi tulikuwa wasichana. Haleluya! Wakati wa kuolewa walijipanga kama treni la wapi sijui. Halo, tutulie. Bwana asifiwe. Sasa unajua, sawa ili tukusudi, unajua ninachotamani uwe vile Mungu alivyokukusudia, si ndio? Yaani mtu akikuita mbele, amen, yaani rohoni huko mnahitaji siku hizi fire, si ndio? Si ndio? Yaani huko moyoni unakuwa huko fire. Lakini pia jamani, jamani, pia na hapa, si unajua fedha pia inakupa mamlaka katikati ya mji, utuvumilie, si ndio? Usituambie Mungu anaangalia moyo. Kutwa nzima unafunga tu na kuomba, umelala kanisani unaomboleza, utoki kwenda kufanya kazi, kushindwa kwa jina la Yesu. Hiyo sio Mungu. Hiyo sio Mungu. Sawa? Omba. Amen. Ukifika wakati wa kazi fanya, si ndio? Ukifika wakati wa kurelax, relax. Sawa?